Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo?
Bwana, ninakuomba unishike mkono.
Ni nini hicho umeshikilia? Ni nini? Hebu tusome neno la Bwana katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, mlango wa 17 kifungu cha 7 hadi cha 16. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, Ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika lagoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo choboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikwisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Katika hadithi hii kuna mama, na huyu mama macho yake yanatazama pipa la unga na chupa ya mafuta. Macho yake yako katika unga na katika mafuta. Kila wakati anakaa akiangalia, anaangalia akaona unga unaendelea unapungua, anaangalia anaona nayo mafuta pia yanaendelea yanapungua, nao watu na mifugo wanaendelea kufa kwa sababu ya kiangazi. Huyu mama anaendelea kutazama na anaona sasa kile kiasi cha unga kinachobaki ni kidogo mno, na kiasi cha mafuta pia ni kidogo sana. Anaona anaweza kupika mara moja tu, ale yeye mwenyewe na mtoto wake, halafu wagojee kifo. Mama anaenda kutafuta kuni huku akiwa mwingi wa mawazo, akiwaza juu ya unga na mafuta. Na anapoendelea kutafuta kuni, anamuona mwanamume. Mwanamume anakuja, anamkaribia na anamwambia, "Mama, nipe maji." Mama anaacha kutafuta kuni, anaenda kumletea maji. Lakini anapoenda, huyu mwanamume anamuita tena na kumwambia, "Niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako." Na ukumbuke huyu mama anatafuta kuni ili apike chakula chake cha mwisho, ale yeye mwenyewe na mtoto wake, wagojee kufa. Kuna mama ambaye aweza kuwa katika hiyo hali na kumtazama mwanamume na kumwambia, "Mwanamume, umekuja sana. Ni mtoto nitapikia chakula au ni mwanamume mwenye ndevu?" Huyu mama mjane macho yake yako katika mafuta na katika unga, lakini hamwambii Eliya hivyo.
Anamwambia ana uga kidogo na mafuta kidogo, na anatafuta kuni ili apike wale chakula chao cha mwisho, halafu wagojee kufa. Naye Eliya anamwambia amfanyie mkate mdogo kwanza amletee, na halafu anaendelea na kumwambia hivi, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Yaani Eliya hamwambii maneno yake, anamwambia vile Bwana Mungu wa Israeli amenena. Yaani anamwambia maneno ya Bwana Mungu wa Israeli. Huyu Mungu anasema hivi, lile pipa la uga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Eliya anajaribu kumtoa mama kwenye uga na mafuta na kumuelekeza katika Bwana. Anataka badala ya kutazama uga na mafuta amtazame Bwana. Ninamshukuru Bwana kwa sababu huyu mama aliachilia uga na mafuta akampikia nabii wa Mungu na muujiza ukatendeka. Wakawa wanakula, wanashiba na uga na mafuta haziishi. Mama akawa anaona ya kwamba kwa sababu wana uga na mafuta wanaendelea kuishi. Lakini kuna jambo la huzuni ambalo lilitendeka. Hebu tuendelee tusome hapa katika kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 17 kifungu cha 17. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Sasa tunaona mama anauga na mafuta, wanakula wanashiba, lakini mtoto ameugua na amekufa. Tuendelee tusome kifungu cha 18 hadi cha 24. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata ukamfisha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama, mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Sasa muujiza hata mkubwa zaidi umetendeka, mtoto amefufuka. Sasa mama, badala ya kuona uga na mafuta, analiona neno. Anasema, neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Na sijui kama unajua ya kwamba huyu anayeitwa neno alikuja humu duniani. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha kwanza na cha pili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyu neno si mwingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye ndiye mkate wa uzima. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 kifungu cha 35.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Huyu neno ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo anasema ya kwamba yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ndiye chakula cha uzima. Ukisoma hapa tu katika Yohana mlango wa 6 utaona ya kwamba Bwana Yesu alitumia mikate 5 na samaki wawili, akatenda muujiza, akawalisha maelfu ya watu. Ukiendelea usome kifungu cha 54 hadi cha 56, utaona ya kwamba huo muujiza ulikuwa picha yake mwenyewe. Hebu sikiliza vile anavyosema: aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu huyu mama sasa amemuona neno, na neno ndiye mkate wa uzima, ndiye chakula cha uzima. Na huyu neno katika Mathayo 16 kifungu cha 25 hadi cha 27 alisema hivi: kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Yaani Yesu anaona hapa kuna mtu ambaye anaishikilia nafsi yake, na anasema ya kwamba huyu mtu akiendelea kuishikilia nafsi yake ataipoteza, lakini akiiachilia na kumwamini Yesu ataiona. Hebu tuendelee kusoma. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kadri ya matendo yake. Achilia nafsi yako umwamini Bwana Yesu upate uzima. Achilia mambo ya dunia umwamini Yesu upate uzima wa milele. Uokolewe kwa neema. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 11 hadi cha 13 linasema, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali Mungu. Walioachilia mambo ya ulimwengu, mambo ya dhambi, wakamwamini Bwana Yesu, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwaokoa kwa neema. Yeye alikuja kuleta uzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 kifungu cha 16. Mama mjane wa Sarepta, baada ya mtoto wake kufufuliwa, alimuona neno. Na ninaamini ya kwamba huyo mama aliokoka. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu alivyosema kumhusu katika kitabu cha Luka mlango wa 4 kifungu cha 24 hadi cha 26. Akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, Palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Haya maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanaonyesha ya kwamba huyo mwanamke mjane wa Sarepta alimwamini Mungu wa Israeli. Aliachilia mafuta ya dunia hii, akaachilia uga wa dunia hii, akamwamini Mungu wa Israeli, akabarikiwa na akapata uzima. Mafuta yametumiwa mara nyingi katika Biblia yakionyesha picha ya Roho Mtakatifu. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu anavyosema katika kitabu cha Luka mlango wa 4 kifungu cha 18 na cha 19. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Roho Mtakatifu ndiye anayemwezesha mwenye dhambi kuziona dhambi zake, kukubali ya kwamba ni mwenye dhambi na kutubu na kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wake ili aupate uzima. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza sisi watoto wa Mungu ili tuweze kumfuata Yesu, kumtumikia na kukaa ndani yake na yeye ndani yetu. Kunayo hadithi ya mtu aliyekuwa akisafiri kwa ndege. Mtu mmoja alikuwa akisafiri kwa ndege, na alipokuwa angani, ndege ilipata hitilafu. Na ujue ya kwamba huko angani hakuna steji. Huwezi kusema ya kwamba utaiweka ndege kando ya barabara ili uweze kujua ina shida gani. Huko hakuna steji. Ndege ilipopata hitilafu, ikawa inayubishwa na hali mbaya ya anga, nao abiria wakawa wanalia, wanapiga duru, wakiwa wanakiona kifo kikiwakodolea macho. Ndege ilipokuwa ikienda huku na huku, mtu alikuja na kumsaidia huyo mtu, akamfugia parachuti. Yaani mtu akawa amefugiwa parachuti, ambacho ni kifaa kama mwavuli mkubwa kinachomwezesha mtu kushuka taratibu kutoka juu. Lakini mtu huyo hata baada ya kufugiwa parachuti, yeye akawa anajishikilia kwenye kiti, anakikamata kiti kwa mikono yake miwili na anakikamata kwa nguvu yake yote. Aliyemsaidia akamwambia, achilia kiti haraka, achilia, achilia, ruka. Naye mtu huku akiwa amekamata kiti kwa nguvu zake zote akajibu akasema, siwezi, siwezi kuachilia, ninatetemeka, siwezi, siwezi kuachilia. Usipokiachilia utakufa. Hii ndege itaanguka, itawaka moto, na watu wote ambao watakuwa ndani watakufa wote. Achilia, ruka. Mtu huku akiwa anatetemeka kwa uoga akaamua ataachilia. Akaachilia kiti, akaruka. Mtu akateremka kwa mwendo wa kasi huwa, na wakati huo hakupiga duru, hata hangeweza kupiga duru, akifungua mdomo unajaa hewa. Mtu akateremka akasikia puu, kutazama akaona parachuti imefunguka. Mtu akawa sasa anashuka taratibu pole pole, na akawa anajihisi ni kana kwamba ametolewa kifoni. Mtu akashuka chini akawa salama, na akiwa chini alitazama Na akaiona ndege ikiwa imeanguka na ikiwa inawaka moto. Mtu akawa anatoa ushuhuda akisema, niliachilia nikapata uzima. Nawe pia achilia. Achilia maisha ya dhambi, muamini Yesu upate uzima. Achilia hayo mambo yanayokufanya usibarikiwe, yaachilie upate baraka. Achilia hicho kitu ambacho Mungu anataka umtolee. Achilia, mtolee, muamini Mungu na utapata baraka. Achilia upate. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono.